Rayvanny pamoja na Paula limeendelea kuwa shata shata kupitia mitandao ya kijamii kutokana na vile ambavyo wanakuwa wakituonyesha. Sasa Paula ameonekana kupitia video aliyopost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inamuonyesha akiwa sehemu nzuri tu anakula bata, alafu akiwa na mabodyguard ambao wamekuwa wakimsimamia kwa kumlinda. Of course hili ni swala ambalo tumekuwa tukilizoea kuliona kwa wanamuziki tu, yani unakuta Diamond na mabodyguard, Rayvanny na mabodyguard, Harmonize na mabodyguard, lakini hatujai kulizoea kwa mtu ambaye sio mwanamuziki. Sasa of course kwenye hii video ambayo Paula amepost kupitia ukurasa wake Instagram kupitia Insta story ikiwa inamuonyesha nyuma kuna mabodyguard ambao wanakuwa wakimlinda, limezua gumzo kubwa sana na baadhi ya watu kuzungumza kwamba huenda mapenzi dhidi ya Paula pamoja na Rayvanny yamefikia kiwango cha Rayvanny kutamani mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi kuweza kuishi maisha ya kifalme, yani maisha fulani yale ya kimalkia zaidi, jambo ambalo tuliliona hakuwahi kumfanyia mpenzi wake wa kwanza ambaye anafahamika kama Faima. Kwa huenda mambo yamekuwa ni mazito zaidi, and this time ni kwamba Rayvanny ameamua kulinda zaidi cha kwake na kuweza kupatia moja kwa moja bodyguards wake. Sasa ukiachilia mbali tu, sio kwamba Paula peke yake analindwa, hadi mamake ambaye ni Kajala vile vile analindwa na mabodyguard ya. Kitu ambacho kiuhalisia tu kwa haraka tunafahamu Kajala hawezi akamiliki bodyguard kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi anaonekanaga bila bodyguard na ni mtu ambaye maisha yake yamekuwa hafanyi kile kitu ambacho huenda kingehitaji bodyguard. Ni mwigizaji, lakini uigizaji wake sio kile kitu ambacho kina make headlines sana cha yeye kuweza kuwa na hivi vitu kama hivyo, kuweza kuwa ni mtu ambaye anakuwa akimiliki bodyguard wake binafsi. Na hii ndio maana imekuwa ikileta tafsiri kubwa sana kwamba bodyguard ambao wameweza kuonekana wakiwa na mlinda Paula pamoja na Kajala ni mabodyguard ambao mwanamuziki Rayvanny ameweza kuajili maalum kabisa kwa ajili ya kumlinda mama na mwana. Sasa issue ambayo inaonekana huenda hali ya kiusalama ya Paula pamoja na Kajala inawezekana haijakaa vizuri zaidi kutokana na hizi kesi ambazo zilikuwa zikiendelea, lakini vile kutokana na haya matukio ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize amekuwa ni mtu wa kutishia sana, yani amekuwa ni mtu ambaye utasikia nitakufanya kitu fulani kibaya au nitakuwa nafanya hivi. Kwa hiyo huenda labda kutokana na zile video za utupu ambazo zilivuja ambazo moja kwa moja zinakuwa zikisemekana Paula ama Kajala mmoja wapo ndio mtu ambaye ameweza kuvujisha video hizo. Ukiangalia sasa hivi ni kama Harmonize yuko low key, lakini huenda kuna kitu kubwa sana ambacho anakifikiria kukifanya, na huenda kama Rayvanny mtu ambaye anampenda sana Paula na mtu ambaye vile anampenda mama mkwe wake ambaye ni Kajala, kaamua kuwawekea ulinzi mkubwa zaidi dhidi ya kile ambacho huenda mwanamuziki Harmonize anapanga kukifanya baada ya video zake za utupu kuweza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hili tunalita ni kama ulinzi tu ambao Rayvanny ameweza kutoa ili kuweza kulinda watu wake ambao anawapenda zaidi kutokana na mashtaka mbalimbali ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii ama kutokana na maadui mbalimbali ambao amekuwa wakisio kuweza kutamani kuweza kuharibu maisha ya Paula pamoja na binti yake ambaye anafahamika kama kuwadhuru Kajala pamoja na binti yake ambaye anafahamika kama Paula. Sasa vile vile ukiliangalia ni kama inawezekana isiyo kwenye masuala ya kisalama zile, lakini ikiwa ni masuala ya kujibrand. Tunavyoona kwamba Rayvanny anakuwa akimiliki mabodyguards wengi sana, hile ni moja ya heshima na vile vile inakuwa kama ikiweka utofauti wa mwanamuziki na watu wengine wa kikawaida, na kitu ambacho kinakuwa kikionekana vile vile inawezekana hata kwa Paula na Kajala ndio kitu ambacho mpenzi wake Rayvanny alikuwa ametamani kukifanya zaidi, kwamba Paula ni mpenzi wake sasa hivi, na tayari tunaamini kutokana na yeye kuwa na mahusiano na Paula, kuna watu wengi sana ambao watakuwa wakimfuatilia Paula, kuna watu wengi sana ambao watakuwa wanamfahamu Paula. Kwa hiyo tayari Paula amekaa kama star fulani hivi ambaye watu wengi wanatamani kumfahamu zaidi. Kwa hiyo yeye kuweza kumwekea mabodyguards ni kama namna tu ya kuweza kumbrand Paula wake. Inawezekana Paula labda akatokea kuja kuwa msanii naye mwigizaji kama mamake. Kwa hiyo ni kama namna ambavyo anakuwa akimwandaa hivi, lakini inawezekana ikawa ni mapenzi tu ambayo tumekuwa tumeyazoea kuyaona kwa baadhi ya watu, kama vile ambavyo tunaona kwa Diamond Waga anawapiaga mabodyguards wake waweze kuwa na Zada Boss Lady, ikiwa ni mapenzi tu ambayo mtu anakuwa akiyaonyesha. Kwa hiyo ni kwa tafsiri ya kuonyesha kwamba huenda Rayvanny ameamua kuonyesha mapenzi kwa mama na mwana, na ndio maana akawa amewaekea mabodyguards, ama inawezekana kwa ajili ya masuala yao binafsi zaidi ya kiulinzi. Lakini swali wengi limekuja, Paula pamoja na Kajala kuwa na mabodyguards kuna umuhimu gani? Kwa sababu ukizingatia Paula sio msanii kabisa, ni sio mtu ambaye ni mwigizaji, ni mtoto wa mwigizaji. Na ukija kwa Ni mtu ambaye hana mashiko makubwa sana ya hata kuamini kwamba huenda anahitaji hao mabodyguards, ikiwa hata kuna baadhi ya wasanii ambao wanamiliki mabodyguards lakini wanakuwa wakidisiwa kinoma sana kwamba hakustahili kuweza kumiliki mabodyguards zao, kwamba hata pesa tu ya kuwalipa mabodyguards zao hawana. Sasa inakuwaje wanakuwa wakilindwa na wanakuwa ni watu ambao wanatajwa kama hawana kitu cha msingi sana cha mpaka wao kuweza kuwafanya kuweza kulindwa? Sasa hili vile limekuwa kama ni swali kwa bwana shemeji ambaye anafahamika kama Rayvanny kuweza kuweka mabodyguards wa kumlinda Kajala pamoja na Paula kulikuwa na umuhimu gani? Ndio maana watu wanakuja kuzungumzia kama wasanii wengi sana Bongo Flava wamekuwa ni wasanii ambao wanaendeshwa na kiki sana, wasanii ambao wanahitaji kuzungumziwa siku zote, na inawezekana hata katika ile ambayo Rayvanny amelifanya lengo lake lilikuwa tu ni kupata kuweza kusikika na kuweza kuonekana kwamba kweli bado yuko kwenye mahusiano ya pamoja na Paula, kwa sababu kiuhakika kwa asilimia takriban zote ni kwamba Paula ama Kajala hawezi wakawa ni watu ambao wameweza kuwalipa mabodyguard ama kuweza kuajili mabodyguards wao. Lazima kuwa tu ni kwamba Rayvanny ndio ambaye ameweza kuajili mabodyguards wao, labda kwa sababu Rayvanny sasa hivi ni boss, ikiwa kama the CEO lebo ya NLM, kwa hiyo anahitaji hata mpenzi wake basi awe katika ile nafasi fulani ile ya kibabe zida. Ndio maana hata ukiangalia ameweza kumpatia mabodyguards mpenzi wake kwamba sasa hivi tutakuwa tukimuona kote ambako Paula anatembea anapata ulinzi huo. Lakini ukilitazamia Paula kabla ya kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, kumekuwa na sifa chafu nyingi sana ambazo Paula anakuwa akizibebelea. Moja hapo amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa kwamba ameingia kwenye mahusiano kimapenzi akiwa bado mdogo sana. Hizi tuhuma za kwake pamoja na Harmonize ukiziangalia, kwa zimekuwa ni mashtaka fulani, lakini kwa sababu tayari mtu kashaamua kupenda, unaambiwa ukipenda huwa penda na boga lake, basi huenda Rayvanny baada ya kumpenda Paula ameamua kumpenda kama alivyo, lakini kuweza kutumia vitu mbalimbali ambavyo anaweza kumdhibiti labda Paula asiweze kumuumiza moyo wake, ikiwemo labda kumlinda, kwa sababu kama ana mabodyguards, kama mabodyguards hao watakuwa wanafahamu kila hatua ambazo Paula anakuwa akiziendea. Kama Paula akienda sehemu fulani watakuwa yuko nao. Kwa hiyo kiuhalisia ni vigumu sana kwa Paula hata kumcheat mpenzi wake Rayvanny. Kwa hiyo hapa ni kama Rayvanny anakuwa akitunza mali yake kwa kuweza kutumia mabodyguards zao. Kwa mtazamo mwingine inawezekana watu wakawa wanaona kama amefanya kwa ajili labda tu ya kiki, lakini ikawa labda lengo lake kubwa zaidi ni kumlinda Paula asiweze kuingia kwenye mitego ya watu wengine ama wanaume wengine, kwa sababu Paula ni mzuri sana, ni mwanamke ambaye watu wengi sana wanatamani kuwa naye, watu wengi sana wanamfahamu ikiwemo wasanii wenzake. Kwa hiyo mabodyguards ni moja tu sehemu ambayo inaweza kumlinda pale ambako Paula atakuwa yuko mbali na mwanamuziki Rayvanny. Gharama hizi ambazo Rayvanny anakuwa akizitumia kwenye kuwalipa mabodyguards. Sasa ukija kuangalia kwa upande wa ex wake ambaye ni Fahyma, alilalamika hivi na kuzungumza kwamba amekuwa ni mtu muongo sana, na hata alitoa mashtaka kutokutamani kwamba Rayvanny aweze kutoa malezi yote kwa mtoto wao pamoja ambao wako nao. Sasa inawezekana kwa sasa hivi Rayvanny akawa hahudumii kabisa familia yake kwa sababu ya kile ambacho Fahyma aliweza kukizungumzia, lakini hasara ambayo inaonekana kwamba amekuwa ni msanii ambaye kweli ana pesa, lakini amezitumia pesa ndivyo sivyo, kumwekea bodyguard mpenzi tu ambaye inakuwa hamna hata uhakika kwamba wanaweza wakafika mbali hata kuweza kuingia kwenye ndoa. Huku ukitazamia ni mtu ambaye ana familia, huenda pesa ile ambayo anaweka kwenye bodyguards labda huenda labda angekuwa anaitumia zaidi katika maisha ya mtoto wake, ama huenda ile pesa angekuwa ameiwekeza katika kufanya kitu kikubwa zaidi, labda kumfungulia kazi Paula, kumfungulia kitu ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi, lakini sio kumlinda mwanamke ambaye ukitazama kuna mahitaji mengi sana ambayo angeweza kutakiwa kuwa nayo. Watu wengi sana wamekuwa wakilidisi tukio la kwamba huenda Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa hajui kuwahudumia wanawake zake kisahihi zaidi. Yaani ukiangalia kwa Fahyma, alikuwa ni mwanamke ambaye mpaka watu walipoanza kumsema ndiko ambako akatafuta kazi ya kufanya, lakini mwanzoni alikuwa akimtegemea zaidi mwanamuziki Rayvanny. Sasa hata katika hili ndo jambo ambalo linakuwa likiendelea kuonekana kwamba Rayvanny ana pesa, lakini pesa zake anazitumia katika kumfanya mwanamke kujisikia kama malkia, lakini mwanamke huyo anakuwa haendelei katika chochote. Ndio maana hata baada ya kuachana inakuwaga ni kuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanawake hao. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye huenda pesa hizi, ukiangalia Paula ni binti mdogo sana ambaye mpaka sasa hivi haijaeleweka kama ataendelea na shule ama hataendelea na shule. Hizi pesa za mabodyguards na vitu vingine angeweza kuzitumia zaidi hata kwa elimu ya Paula, ama kuweza kumfungulia kitu ambacho Paula angeweza kukifanya kingekuwa ni jambo ambalo ni zuri zaidi kuliko kuweza kufanya kiki ya kuweza kumiliki mabodyguards na vitu vingine ambavyo vinaonekana havikuwa na msingi mkubwa sana. Sasa vibe ambalo analionyesha Rayvanny juu ya mapenzi ambayo yuko nayo kwa Paula pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Kajala, ukiangalia ni mavibe ambayo kwa upande mwingine anakuwa akiumiza sana kwa upande wa Harmonize.
Of course Harmonize hapa anakuwa akiona kama kuna vitu ambavyo alibidi avifanyie, lakini mwisho siku vinakuwa vikifanywa na mwanaume mwingine. Kwa upande wake kamkosa mpenzi wake ambaye ni Kajala, kamkosa mwanamke ambaye vile alikuwa anatamani kuwa naye ambaye ni Paula. Alafu wote kwa sasa hivi wanakuwa wakionekana kama kuhudumiwa vizuri tu na mwanamuziki Rayvanny, na ndio maana hata wengi wanaendelea kushikilia point kwamba huenda Harmonize amepokonywa tonge lake mdomoni na mwanamuziki Rayvanny. Ndio maana sasa hivi wanamuziki hao wamekuwa wakichukiana sana, wamekuwa ni watu ambao wamekuwa kama wana beef fulani sana kupitia mitandao ya kijamii. Je, wewe unaweza ukamwekea bodyguards mpenzi wako, na kwa sababu gani ambazo unaweza ukamwekea bodyguards mpenzi wako? Lakini sio tu mpenzi, hadi mama mkwe wako, kama upendo ambao tumeona mwanamuziki Rayvanny ameweza kuonesha. Dondosha comment yako hapa bila kusahau subscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.